Natumai hujambo mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena na kukaribisha katika taarifa yetu ya habari ya Mawio TV online ikisomwa nami Suleiman Rashid Omar. Visiwa vya Zanzibar huenda vikakumbwa na uhaba wa mchanga katika miaka michache ijayo, hali iliyopelekea Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kufanya ziara ya kutembelea katika maeneo ya kuchimba mchanga hapa kisiwani Pemba. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwanahabari wetu Kailani Juma Rashid.
Hayo yamebainika wakati wa ziara ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein alipofanya ziara kwenye maeneo ya uchimbaji mchanga Selemu Finya katika wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba na kupatiwa taarifa ya hali halisi ya upatikanaji wa mchanga katika kisiwa cha Pemba na kujulishwa kuwa tayari maeneo yote ya mkoa wa Kusini yameshafungwa na sasa mchanga unapatikana katika wilaya ya Micheweni pekee. Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Uvuvi, Maliasili Mariam Abdalla Juma akamwelezea Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kuwa kwa sasa eneo la kuchimba mchanga lililobaki ni hekta 171.1 sawa na tani milioni 2,658,000.
Mchanga kama tulivyosema uliobakia ni katika wilaya ya Kaskazini na hasa Micheweni, wilaya ya Micheweni mheshimiwa, na huku kuna takriban ya hekta 176.1 katika maeneo mbalimbali ikiwemo Wondwe, Mabofu, Sizini, Msuka Mashariki na Tumbe Magharibi, ambapo tunakisia kuna mchanga tani 2,958,000 mheshimiwa, ambayo ziko takriban kwa miaka 40 ikiwa itakuwa kwa kisiwa cha Pemba tu, lakini inawezekana serikali sasa ikaamua reserve kwa miradi ya serikali kwa kupitia uamuzi mheshimiwa.
Uchimbaji wa mchanga.
Mtaalamu wa misitu na mali zisizorejesheka ambaye pia ni mkuu wa idara ya misitu Pemba amekiri kuwa visiwa vya Unguja na Pemba hivi karibuni vitakumbwa na tatizo la ukosefu wa mchanga na huenda miaka michache ijayo kisiwa cha Unguja kikaanza kuagiza mchanga kutoka nje ya kisiwa hicho.
Uchimbaji wa mchanga ni kwamba kuna tatizo kubwa la upatikanaji wa maliasili hiyo Zanzibar, hasa hasa katika kisiwa cha Unguja, na ni tahadhari kwa sababu serikali sasa hivi inapanga mipango ya kutumia huo mchanga kidogo uliopo kwa usahihi zaidi ili uweze kututumia kwa kipindi kirefu alau kitakachotufikisha miaka 10 inayokuja mbele, kwa sababu mchanga Unguja umemalizika, umebakia Pemba. Mheshimiwa Rais baada ya kuelezwa taarifa hizo akaonelea ni bora na mimi nikaone hayo maeneo ambayo kwa yametengwa na kutoka. Kwa kweli Unguja mchanga umebakia kidogo sana, na hivi sasa Mheshimiwa Rais ameshaiagiza kamati kufikiria utaratibu wa mbadala wa matumizi ya mchanga wa Unguja.